Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo once more nimewakaribisha tena ili tuongee mambo ya ujenzi. Kwanza niwashukuru kabisa kwa support yenu na ile kuwa pamoja na Ken ile mko nayo, kwa kufanya hivyo mnanipea support ya kutosha. So watu wangu, leo tena niko na mazuri nataka niwaonyeshe. Leo Ken niko Busia kwa ile nyumba ambayo tulikuwa tunajenga wakati mwingine tukaweka madirisha na tumepata nafasi ya kuja hapo. Mimi nilikuwa Kakamega, wakati nilikuwa kule Kilifi nilitumana part of my team because mimi huwa niko na timu kubwa, wale mafundi tunafanya nao ni wengi. Hapa na kazi nikatuma part of the team kuja kuanza. Kilifi tulienda watu wanne na wengine wakaja huku, na vile tulirudi tukaanza ile kazi ya Kakamega, na pia nimeona leo nije tuongelee hii. Hii nyumba nilikuwa nimewatumia video yake hapo kitambo, nilifanya roofing na hii mabati kutoka Kidani, ambapo sasa imeshaenda 1 year and is still as fresh as it was. Color bado ni yote, kila kitu iko yote, na nyumba hata haijakuwa occupied. So leo, last time nilikuwa hapa tukiongelea madirisha, na leo nimekuja vile tulikuwa tunaongea na mwenyewe. Kuna alterations tulifanya hapa mbele. Mara ya kwanza tulikuwa tumeweka chuma kwa hii veranda, so tulikuja tukafanya alteration tukaweka hizi columns. Saa hizi kuna mafundi wanaweka spindles. Spindles ni hizi vitu huwa zinawekwa hapa mbele, hizi ndogo ndogo hizi zinang'ara, zinakuwa maridadi. So hizo ni part of the finishing, we are preparing for the finishing. Na kuna madirisha tuliweka the other day. Kuna mtu aliniuliza huu mlango wa Busia Ken naweza pata aje? Mlango uko hapa maridadi. Seje, hebu funga huo mlango. Kuna mtu alikuwa ameiona akaitamani, kwa hapo. Na hizi vitu zilitengenezwa tu na fundi kwa site na zikamfaa mwenyewe. So badala ya kuenda kuchukua material kutengenezea mlango na madirisha mbali, kama unaweza access stima, weka kwako, ita fundi kwako akutengenezee njia moja ya kukata cost. So huku tulikuwa tunafanya blundering na hii kuweka spindles, we are preparing for the finishing. So blundering ni zile mbao za ceiling ambazo tulikuwa tunaweka hapa. Ni kazi imeshika, so Ken nitapita tu ndio huu mlango. So blundering ni zile mbao zinatangulia kabla ya ceiling, ndio zenye, hiyo ndio main agenda ilikuwa hapa. So blundering ndio hii. Hizi mbao tumezipiga kabla ya kuweka plaster, kwa sababu mwenyewe ametaka kuweka plaster, na hii iko advisable kwa ule mtu atatumia gypsum. Kama utatumia gypsum kuweka blundering, it's very much fine kabla ufanye plaster. One reason why blundering ni mzuri kabla ya plaster, inapunguza unnecessary plasters. For instance, ukiona hapa kutoka kwa hii mbao ya blundering mpaka huko juu, hiyo yote badala upige plaster na ni kitu itabakia juu kwa ukuta, unaacha tu na unaziba nje, inakuwa intact na itakuwa inafanya kazi yako vizuri. So ukitaka kupiga blundering kabla ya plaster, hii mbao ya ukuta ile itakaa kwa ukuta, unaweka ikuwe size kubwa kama hii ni ya 4x2. Hii ya 4x2 ni kwamba wakati ukuta itapigwa plaster, kuna ile mchanga itapunguza gap hiyo size ya hiyo mbao. Like plaster inaweza enda 1 inch, 1.5 inch comparing with the vile ukuta imenyoroka. Kama imebend mahali inakula plaster mingi. So hivyo ndio venye hiyo blundering iko. Sasa tukishaitengeneza itapigwa plaster na hii mbao inarudi ya 2x2. Kama umeshapiga plaster, huwa tunatumia mbao ya 2x2 badala ya 3x2 ama 4x2. So acha niende hivi haraka kuonyesha kitu namaanisha. Kuna room kamoja kwa hii nyumba tulikuwa tumekapiga plaster sababu ilikuwa na kazi yake special.
Hii kama umepiga plasta kwa ukuta, sasa hauweki mbao ya 4x2, unatumia 2x2 kwa sababu hiyo kitu inatajika ni hiyo 2x2, na sasa hakuna kitu, hii plasta haitameza tena hiyo mbao, mbao itabaki inaonekana yote. Sasa unaona huko juu yale matofali hayapigwi plasta, yanabakia ndani ya ceiling badala ya kumaliza mchanga na simiti ukipiga kule juu, which is unnecessary. So hii ndiyo njia moja ya kumaliza uzito wa nyumba. Unaenda na nyumba step by step. Hii nyumba mwenyewe alianza 2023, akaitengeneza, ikakuja 2024. 2024 tukaweka roofing, 2025 ikianza akaweka madirisha, vile inaendelea tunaweka, nishaweka kitu inaitwa blundering. Now ako in a position ya kufanya piping ya stima, electrical piping. Hizo sasa zinataka ziwekwe kwa hii ukuta. He is one of my friend, one of my followers ambaye ameniamini kabisa vile hata wewe umeniamini. So he trust me with the whole of the project because nilimsaidia somewhere kwa mawazo ambayo iliwork kwake na akaona we are moving in the right direction. So ukishaweka hii blundering, sasa inapigwa plaster, inafanyiwa piping ya electrical, alafu piping ya plumbing. Kwa hizi mabafu na machoo inawekwa plumbing, inafanyiwa ile piping yake, alafu plaster inakuja inafunika ukuta. So we are in the process of making sure all these things run as planned. Kwa hivyo kuna gharama zile mi nataka, what we need ni kila mtu akuwe na nyumba, akuwe na nyumba mzuri na awe anaweza iafford. So this guy alikuja akafanyiwa quotation ya madirisha. So huyu client alikuja akafanyiwa quotation ya madirisha ya hii nyumba yake yote na mtaalamu mmoja akampa quotation, akamwambia hii madirisha hii nyumba yako kupata madirisha quotation ina deserve this this this. So hii sijui, wacha tu niwaeleze vile ilikuwa. So wakamwambia hii nyumba malango na madirisha it needs 1 million. So akaniambia yeye haoni akifaulu na ujenzi wa hii nyumba. Mimi nikamwambia hii nyumba utaweza. So I told him tafuta stima, akainstall stima, akatafuta fundi, akafanyia welding, akamtengenezea madirisha na at long last hakutumia hata 400,000. So just imagine angefuata ile advice alipewa, he was being conned about half a million. Na hiyo sio kusaidia client. To make sure everybody owns a home, owns a house, you have to make sure you give him the desired advice. Hiyo inaweza msaidia apate kitu kinachomfaa kimsaidie yeye. So we are trying to make this house look beautiful na to make sure kila kitu inaingiana vile inavyofaa. That's why we are here. Tulikuja hapa tukutane ili tusaidiane, kila mtu afaidike na mambo yake na apate mambo yake yakiwa sawa. So hivyo ndo tulienda tuka make sure kila kitu imeenda vizuri. It's our duty as a fundi. Fundi inafaa ukuwe mtu wa moyo safi ili uweze kusaidiana na wenzako nao uweze kubobea katika hii ground. Me, I've been this ground for 17 years. I'm working with different people because of my profession. Najua kile ninachokifanya. When we come here, we come for the work to make sure kazi ya kila mtu inatimia. So hii nyumba ni 4 bedroom, 3 bedroom chini na master bedroom iko kule juu. So saizi kumejaa vitu na pia kazi inaendelea. It's very nice, very good. We did it. Ilitengenezwa nyumba refu vile huwa tuna propose. As you can see from the foundation, vile nilikuwa nasema foundation ionekane juu, ndio hivyo. Kajengwa na mawe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kawekewa lintel ya 12, kaongezwa mawe mawili. So So nyumba is very long, very huge, very nice. So mimi kitu naweza sema, I thank the client for acknowledging me and trusting me with the project to make sure kwamba I make it a successful. So hizi ndiyo spindles tuliweka huko nyuma na huku mbele. Sasa the house is awaiting finishing or plaster. So vile tunavyoendelea, we make sure the house is good. Hii ni mabati kutoka Kidani. Thank you for Kidani because wanaleta pia quality products ambapo zinatusaidia ku make sure watu wetu wanakuwa successful. By the way, nikikuproposia kampuni na hayo mabati yakuwe na shida, pia mimi nitaonekana failure kwa hiyo proposal yangu because nitakuwa nimekuitishia kitu kibaya. This iron sheets zina cost pesa, so I make sure you get the best and the best and the value of your money. So thank you all for continuing for your support. Thank you all for continuing with the Ken. Hapa mkiwa mko safe na mko shuleni, mtajua mambo ya ujenzi. So asanteni, endeleeni kuwa na Ken.